Ni zaidi ya habari.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint? Ya leo niko na washikaji hapa kitaani kwako wanaongelea kuhusu mechi ya leo ambayo ni Simba na ASEC Mimosas wanapoenda kukutana huko Abidjan, Ivory Coast. Hii mechi ya leo bwana, ni ya kibabe sana. Naona mashabiki wenyewe yani wana moto, wanaogopa, wengine wanasema watafungwa, wengine wanasema yani hawaelewi. Sasa nikwambie tu, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uende kusikia ni kitu gani wanakisema mashabiki. Bila shaka watakachokisema mashabiki utapata majibu kamili kitakachoenda kuendelea uwanjani.
Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Mimi ni
Kiufupi, mechi ya leo ni ngumu, na mechi ya leo sio kwamba kwenda unategemea matokeo. Kuna pande tatu za matokeo. Moja, kuna kufaulu, mbili, kuna kufeli, na tatu ni sare. Sasa kwa sisi wana Simba tunatarajia, huwezi kusema kwamba mimi naenda uwanjani kufungwa. Hapana. Na maana tarajia unaenda uwanjani unategemea anafunga, lakini lolote litakalotokea utalipokea.
Naombea kila la heri watani zangu. Japokuwa watani zangu kwa sasa hawana kikosi ambacho kinaweza kuamua mechi. Yaani hawana. Ila mimi nawashauri viongozi, sawa, waendelee kujituma, wawape morali wachezaji wao kama ilivyokuwa kwetu sisi. Sawa. Kikubwa ni kwamba wachezaji wote wajitume, kwa sababu hili swala ni swala la kitaifa. Sawa. Tuweke ushabiki pembeni, tuombee dua ili kwa sababu wakifanya vizuri ndugu zetu na sisi pia tunakuwa tunaonekana, yani nchi yetu inakuwa inazidi kuwa juu.
Yaani usichokijua leo Simba anapigwa kutokana na muda unaocheza. Mimi siongee ushabiki, naongea mpira. Yaani kiupande wa mpira Simba nagongwa 4 kutokana na muda unaocheza yeye. Alafu mimi mnyama Yanga naua kesho mapema tu, mtoto wa Jangwani. Asubuhi tu anakufa mtu kwa Mkapa. Asubuhi tu kwa Mkapa mtu anakufa goli 5 kama 5. Inajulikana kwa Mkapa ni 5.
Cha msingi tu ni kuweka moyo mmoja katika mashindano ya leo, maana mashindano ya leo sio ya kitoto, ni mashindano ya kimataifa. Kadri watu wanavyofahamu, Simba inapokuwa katika jambo la kimataifa huwa inabadilika. Sio kama Simba unapoifananisha inacheza na Mtibwa au inacheza na Utopolo. No, hiyo inakuwa ni Simba nyingine brother. Si ndio? Umeelewa sister? Yaani hapo Simba inapokuwa inafanya jambo la kitaifa, babu, hata mtoto kimwagiza chumvi hata kwambia mama sendi kununua chumvi, ngoja nikaangalie kwanza mechi ya Simba.
Nikiangalia kikosi cha Simba, nikiangalia mchezo wa Simba, najua katika mchezo wa leo Simba atamtegemea Onana, kuna Ngoma, sawa. Ila upande wangu mimi siandafii, kila mchezaji kwangu mfungaji. Afu imeisha hiyo mapema sana, Simba anakufa asubuhi tu, na anaebisha abishane na mimi. Kakoswa sana, mbili hizo mbili zenyewe nampa ofa.